Maamul. Halikadhalika hata barabarani tulimopita tuliwaona watu wakiwa wamejipanga wanafuatilia ule msafara ambao ulikuwa unakuja hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Niseme kitu kingine ni kwamba awali mtu kama mimi enzi ya udogo wangu nilikuwa nashindwa kutofautisha kama Maalim ni mtu wa Tanzania bara au ni visiwani, kwa sababu mara kwa mara nilikuwa namuona yuko huku na wakati mwingine yuko Zanzibar, na hii ni upendo na amani ambayo naweza nikasema alikuwa anajaribu kuieneza, na ndio maana hata waliomudu kuzungumza hapa wamesema alikuwa ni kiungo muhimu sana, na katika kumwenzi yeye Watanzania sasa wanapaswa kusimamia swala la amani, demokrasia, na kwa upande wa Zanzibar kule ile serikali ya umoja wa kitaifa. Hiyo ndio ni miongoni mwa mambo makubwa ambayo yeye kimsingi alikuwa akiyasimamia. Na kingine naweza nikasema labda nizungumze na miongoni mwa wanachama wa chama cha ACT Wazalendo, ambaye yeye kwanza atajita, yuko hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere. Hapa yeye kwanza atatueleza anaitwa nani, afu la pili ni kwa namna gani anaguswa na hili. Wakati tunazungumza naye tunaona helikopta kule ndio inaondoka, lakini helikopta sasa ndio inaruka inaondoka ikiwa imebeba mwili na vile sasa inaelekea Zanzibar kwa ajili ya mazishi. Unaitwa nani kwanza?
Kwa jina mimi naitwa Bakari Omar Mkumba, naibu katibu Ngome ya Wazee Taifa Bara.
Hebu niambie una kipi hasa cha kumkumbuka
Mimi na kikubwa zaidi, kikubwa nilichokuwa nacho ni kwamba nitamkumbuka kwa mazuri yake na mazuri aliyokuwa ameanzisha.
ni yapi?
Kutengeneza siasa iliyokuwa bora na safi na salama, kwa sababu kuna siasa bora na safi na salama.
Kama hipi hiyo tunazungumza sana.
Kuwafanya Watanzania wote wawe wamoja. Watanzania wote wawe wamoja katika taratibu zote za kisiasa, pia ukitoa siasa kiubinadamu, Watanzania washirikiane, wakae pamoja, wafanye mambo yao vizuri, yani kusiwe na tofauti mtu na mtu.
Haya, asante sana. Naam, mtazamaji wa TBC popote pale unapotuangalia katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, mwili wa aliyekuwa makamu wa rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi Zanzibar, marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, ndio hivyo umeshaondoka. Basi kwa niaba ya wale wote ambao wameshiriki kukuletea matangazo haya mubashara, jina langu naitwa Henry Mabumo na kwa upande wa kamera nilikuwa naye Furaha. Basi tuwarudishe katika studio zetu pale Mikocheni jijini Dar es Salaam ili kuweza kuendelea na matangazo yetu mengine.